Za hivi karibuni zilizotokezea hapa Zanzibar ndio ilichukua muda mrefu katika hotuba yake. Dk. Shein amesema ni lazima viongozi wawe waadilifu na kuacha kutoa matamshi ambayo yanahatarisha umoja wa Tanzania, huku akikemea fujo za hivi karibuni zikiwemo za kuchomwa kwa makanisa na kuharibiwa kwa mali za wananchi, na kuwataka wananchi na taasisi kufuata sheria zinazowekwa katika nchi, na serikali kamwe haitokaa kimya na haitokubali kuona sheria zinavunjwa.
Gani kwa mazungumzo ya muungano na kuchoma moto makanisa? Kuna uhusiano gani wa kuzungumzia muungano na kuiba vitu vya watu? Kuna uhusiano gani wa kuzungumzia muungano na kutukana watu na kutisha watu? Haya ni kinyume na katiba yetu, ni kinyume na sheria zetu. Lakini yametokea, yamefanywa, yamekuwa, hatukuyatarajia, lakini tuliyatizamia. Haitomonea muhali mtu yoyote yule atakayethubutu kuharibu amani yetu. Hilo lilikuwa ni onyo kwa kila mmoja wetu. Maana ishara tulikuwa tukaziona za mikutano, za mihadhara, za vituko. Ingawa jitihada ya serikali imechukua kupita kamati yetu mawaziri kujadili na wenzetu hawa njia bora zaidi za kuwa wastaarabu kwa kutumia sheria, kufanya mikutano yao, kutumia katiba, wao hawakujali. Na kwa wale wanaovunja sheria na viongozi wao, tunataka watambue kwamba serikali haitovumilia vitendo wanavyofanya.
Akijibu baadhi ya maswali kutoka kwa waandishi habari kuhusu masuala mbalimbali ya jamii, Dk. Shein alizungumzia swala la ujenzi wa uwanja wa ndege mpya wa kimataifa ambao umesimama kwa muda mrefu kutokana na kuwepo kwa taarifa kwamba kuna hitilafu za mikataba, na amesema swala hilo limeshatatuliwa na ujenzi huo utaanza hivi karibuni na ni serikali ndio iliyosimamisha.
Kwamba ni kweli uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume Terminal 2 ujenzi umesimama, na ukasimama tumeusimamisha, maana wenyewe hauwezi kusimama. Tumesimamisha kwa sababu za msingi. Kulikuwa kuna mambo mengi pale. La kwanza, katika ujenzi ule wanajenga kwa taratibu maalum, design and build. Kwa hivyo ile michoro yenyewe, architecture yenyewe ya ujenzi haikuwa inajulikana na wizara yetu ya miundombinu na mawasiliano.
Katika mazungumzo yake hayo na waandishi habari, Dk. Shein alijibu masuala mbalimbali ikiwemo yale ya ufisadi kisiwani Zanzibar, ambapo amesema serikali imeanza kuyafanyia kazi ripoti ya tume ya Baraza la Wawakilishi. Kwa mara ya kwanza katika mkutano wake huo na waandishi wa habari, Dr. Shein aliwaita mawaziri wake wote ikiwemo makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad kuhudhuria mkutano huo ambao ni wa pili kufanya tokea kuingia madarakani, ikiwa ni miongoni mwa taratibu zake za kukutana na waandishi wa habari kila baada ya miezi mitatu na pia kukutana pia na wizara mbalimbali anazoziongoza. Kutoka hapa kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.